Mwaka huu wa 2024 unapoendelea kufika tamati, serikali ya Kenya Kwanza imenywea kwenye kikombe kichungu. Yalianza na minong'ono kwenye mitandao ya kijamii kufuatia pendekezo la mswada wa fedha ambao Wakenya walihoji kuwa hawakuwa na uwezo wa kufunga mshipi zaidi ya walipofungia.
Achaneni na hawa vijana, wacha hawa vijana waongee. Hawa vijana wako na hasira.
Jambo ambalo lilionekana kutotiliwa maanani na serikali ya Rais William Ruto, akiipigia debe mswada huu kuwa ungewasaidia Wakenya kulegeza mshipi ule wa makali ya gharama ya maisha.
Katika budget ya mwaka huu nimeweka bilioni 18 ya kuajiri waalimu wengine 20,000 hasa katika Northern Kenya, ndio watoto wa Northern Kenya wapate nafasi ya kusoma kama watoto wengine. Nyinyi mnanielewa? Na wale waalimu, mimi nataka waalimu wanisikize. Wale waalimu tuliwaajiri 2 years ago kama intern teachers, mimi nataka niwahakikishie katika budget hii tumeweka bilioni 18 ya kutransit wale waalimu walikuwa interns. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome.
Ila muda wa sifa hizi ulifika kikomo pindi tu kamati ya bunge ilianza kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya, wengi wao wakisema hawana uwezo wa kustahimili sera za Rais Ruto.
I witnessed scenarios where students collapse because they have gone for many days without food. And it is this bread that now you want to charge 16% on that this student turn to during such circumstances.
Proposal is, Chair, the whole provision is deleted in its entirety. The rationale is the proposed tax offends the principle of taxation in that it is double taxation, considering that the vehicle was paid for tax at purchase and attracts operational taxes through fuel, services, and other consumables.
Hayakukomea hapo baada ya bunge kutia nta kwenye masikio yao na kupitisha mswada ule wa fedha.
The results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it.
Ghadhabu, jazba na mori uliwapanda vijana na hatimaye
So we are urging the president. We need you to kusikiza nini the youth, Gen Z. Tumekuja tuko street tena tunasema we need you to listen to our voices.
Maandamano haya yakiwa ya kihistoria na yaliyopangwa kwenye mitandao ya kijamii yalisababisha kuwepo kwa wageni wapya kwenye bunge hilo walilolipitishia mswada ule.
Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events.
The President of the Republic of Kenya today has admitted that it has come to his attention that the people of Kenya did not want Anything to do with the Finance Bill 2024.
Ama kweli haya yatasalia kwenye kumbukumbu.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Hayakukomea hapo. Adani akaja.
That it was not easy for me to get information about Adani. This information came to me from a young man who's called Nelson Amenya, who lives in France. The young man sits in one of the investment companies in France, and he saw these documents passed on his desk.
Sifa zikamfuata kutoka pembe zote za serikali, wengi wa viongozi wa serikali wakimsifia kama mkombozi wa tatizo la kuvuja kwa paa za uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA.
Adani has not been debarred by any country. There has not been engagement in acts of corruption that we so far found it in due diligence. Is not insolvent, is tax compliant in all jurisdictions in which it has local tax presence, is not a default on payment of social security and employment benefits, and its directors or officers have not been convicted of any criminal offense related to professional conduct within a period of 5 years preceding the submission of the proposal, and have not otherwise been disqualified pursuant to administrative suspension or debarment proceeding.
Ila sifa hizi zikatokomea mithili ya moshi wa makaratasi.
I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction.
Ama kweli masaibu haya ambayo serikali ya Kenya Kwanza imekumbana nayo mwaka huu yatasalia kwenye kumbukumbu ya vitabu vya kihistoria. Zablon Macharia, Undugu TV, katika makala maalum ya masaibu ya serikali mwaka 2024.